Taifa sasa hivi. Miongoni mwa mengi tu ambayo walipigania wakati huo, wakati wa maadhimisho ya siku hii ya Saba Saba, basi bado tunayaona yakiwa yanawapeleka vijana wa kizazi cha Gen Z katika barabara wakiandamana, yakiwa yanafanana kwa upande mmoja au mwingine. Lakini sipo peke yangu studioni, nimeungana na mwenzangu hapa Sam.
Naam, bila shaka ni siku ambayo ni ya kihistoria tangu mwaka 1990, siku ya Saba Saba. Leo ni maadhimisho, lakini pia vijana wa Gen Z ni kama wamebadilisha ama wametofautisha maana ya siku hii, lakini yote tisa bila shaka hadia tutayapata papa hapa katika taarifa zetu za lugha ya Kiswahili, ambapo ni wakati sasa wa Mbiu, ambapo tutakuwa tunajadiliana masuala mbalimbali kuhusiana na siku hii pamoja na matukio mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kote nchini.
Bila shaka. Naam, kama alivyosema Sam, mtazamaji, tutakuwa tunaangazia hayo na kuendeleza pia kikao na mazungumzo na baadhi ya wageni ambao tumekuwa nao kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, tukiangazia tu matukio kote nchini. Kumbuka kufikia sasa watu wanne wameripotiwa kupiga risasi na kuuawa katika maeneo mawili tofauti, ikiwa eneo la Kangemi na watu wawili na vile vile pia eneo la Ngong watu wengine wawili. Ni matukio ambayo tunaendelea kuyafuatilia mtazamaji, na kukujuza kadri taarifa hizo zinavyotufikia katika meza yetu ya habari. Lakini tulikuwa tupate kauli ya Daktari Diana Marion ambaye yeye ni katibu mkuu wa muungano wa KMA, yani Kenya Medical Association. Sijui kama sasa hivi anatupata vizuri tuweze kupata kauli yake. Tumezungumza na baadhi ya wahudumu wa afya hususan katika eneo la Kangemi, na lalama zao zilikuwa ni kwamba ambulensi haziwezi kufika maeneo ambapo usaidizi unahitajika na huduma ya afya ina kidogo changamoto katika siku ya leo ambapo usaidizi wa dharura unahitajika katika sehemu mbalimbali, tukishuhudia kwamba kuna baadhi ya maeneo yana mshike mshike kutokana na maadhimisho ya Saba Saba, lakini changamoto hiyo ndiyo ambayo ilikuwa imetajwa kuwa pingamizi kuu kwa kufika kwa usaidizi wa huduma za afya. Daktari, sijui kama unatupata vizuri, hali ipoje katika masala ya huduma ya afya na hususan kufika maeneo ambapo inahitajika?
Nawapata vizuri sana. Tumepata ripoti kutoka maeneo tofauti tofauti, na mambo ambayo sio ya kufurahisha ni kuwa katika nchi hii na ulimwengu, wakati tuko kwa kitengo ya afya, hii ni huduma ambayo tunafaa kupatia wananchi ama ule ambaye ako na hitaji la afya wakati wowote. Ukiangalia constitution yetu, actually ni right kupata afya wakati wowote na kupata afya ambayo inahitajika. So shida ambazo tumepata sasa siku ya leo, na hii ni kwa sababu ya hizo tunaziita barricades ama roadblocks ambazo zimewekwa maeneo tofauti tofauti, ni kuwa wahudumu wa afya na zile ambulansi zimepata shida sana kupita through hizo roadblocks ndio ziweze ndio either hao wahudumu wa afya waweze kupeana huduma ambayo wanahitaji kupeana, ama hata hizo ambulance ziweze kufanya ile kazi ambayo inahitaji kufanyika. Kile ambacho ningesema ni kuwa ambulance tunaziita hospitali ambazo zinatembea. Kwa hivyo kama unaweza kuzuia ambulance, literally kile ambacho umefanya, umezuia hospitali kufanya kazi yake. Na tumeona ripoti kama hizo, na hizo ni ripoti mbaya sana, kwa sababu we don't expect such to be happening in a country like ours.
Labda
So tunaangalia, ukiangalia pia ripoti ambazo tunaona ni kuwa hii ni Thika sub county, kuna mama mjamzito ambaye amezuiliwa kufika hospitalini. Hizi ni ripoti ambazo zinatufikia. Pia tumeangalia kuwa hospitali ya Kitengela imekuwa attacked na watu ambao wanaonekana kama guni. Kile ambacho ningetaka kuambia wananchi na pia maybe serikali ni kuwa hospitali ni mahali ambapo tunaita sanctuary. Ni sanctuary kwa sababu gani? Kwa sababu wahudumu wa afya hawachagui wanahudumia mtu yupi. Hawezi chagua kama wanaweza hudumia maybe huyo ambaye ni afisa ambaye amepata injuries wakati kuna shida. Hawezi kuchagua kama anahudumia hata ule tunaita goon ama criminal, na hawezi kuchagua kama anahudumia mwananchi wa kawaida. Kazi yake ni kuhudumia kila mwananchi ama kila binadamu ambaye anahitaji huduma ya afya.
Na maneno ambayo tunaona sasa hivi, ningesema basically the police are failing in their constitutional duty. Kazi yao ni kuprotect infrastructure yoyote ya health na ku make sure that hakuna mwananchi ambaye hapati huduma ya afya wakati inahitajika. Ukiangalia article 43 ya constitution inasema kila mwananchi ako na right ya kupata emergency healthcare. Na kama uko na hiyo right ya kupata emergency healthcare, inamaanisha hakuna kizuizi ambacho kinafaa kuwekwa usipate hiyo huduma. Vizuizi ambavyo vimewekwa sasa hivi na vile ambavyo viliwekwa hata tarehe 25 mwezi Juni vimeweza kuchelewesha huduma ya afya. Na sisi kama chama cha wahudumu ama madaktari, hii ni maneno ambao hatukuwa tuna expect ama hatukuwa tunafikiria yanaweza kufanyika kwa country ambayo security forces are supposed to provide protection and access ya wahudumu wa afya. So kila ambacho sisi tumesema kama Kenya Medical Association, hatutaki vizuizi katikati ya hospitali na wagonjwa. Hata wakati huu, it's not just wale ambao wanaumia wakati wa either hizi zinaitwa demonstrations ama arrest. Kuna wagonjwa ambao wanakuwa wagonjwa kila siku, kila dakika. Kuna mama mjamzito ambaye ataenda labor leo dakika yoyote. Kuna mtoto ambaye ni mgonjwa wakati huu. Kuna mtu ambaye ataumia na anahitaji kufika hospitalini. Tunahitaji hao watu wasikuwe na vizuizi vyovyote, na kama itahitaji polisi watafute njia ya kupeana hiyo security ndio hao watu waweze kufika hospitalini. Hiyo ni muhimu sana. Kitu cha pili, tunahitaji hao ambao wanaitwa goons, sijui vile ya kusema hiyo na Kiswahili, wakuwe arrested, kwa sababu tumeona hiyo goons waki access hiyo hospitali ya Kitengela. That cannot be crime ambayo inafaa kuwa accepted. Then tunataka nini, ofisa hawa wa security wa enforce kitu ambacho tunaita medical neutrality. Yes.
Daktari, labda nikuulize swali katika shughuli nzima hii ya kuweza kuwafikia hawa ambao wameathiriwa. Katika maandamano ya awali ilikuwapo kwamba baadhi ya hizi ambulance ambazo zilikuwa zinajaribu kuwafikia hawa ambao wameathiriwa katika maeneo yao, ilikuwa awali alikuwa anavamiwa na pia wahuni, vitu kama hivyo. Je, sasa hivi alikuwa anahakikishiwa usalama wa kutosha kuweza kuwafikia wale ambao wameathiriwa?
Kile ambacho hatujapata ambao ni mwelekeo ambao unafaa kuwa ni kuwa security for health, the health sector specifically is not very assured, kwa sababu sasa ukiangalia vizuri sana on 25th ama tarehe 25 Juni, actually kulikuwa na tear gas ambayo ilitarget field hospitals ambazo zilikuwa katikati ya town ya Nairobi ama CBD, na kile ambacho hiyo tear gas ilifanya ni kuwa at that point, na tulikuwa tunasikiza wale ambao walikuwa wahudumu pale, walisema hawawezi hata kupumua kwa muda. So umetupa tear gas kwa mahali ambapo ni hospitali, wahudumu hawawezi kupumua, wagonjwa hawawezi kupumua, na kazi ambayo inaendelea hapo ni ya kusaidia wale ambao wameumia. Polisi wanafaa kuprovide security, sio kucause endangerment ya life, especially kwa mahali kama hospitali. So we saw that on 25th and it was very sad. Kile ambacho tumeona leo ni ambulance ambazo zinageuzwa kwa roadblock, na pia hiyo is very sad because an ambulance should be able to identify itself na iseme mahali inaenda and quickly you should clear its way. So tuko na a lot of problems in terms of access and ukiangalia our health policy tumesema tunataka kuwa access iwezi kuwa shida, whether tuko na shida kama hii ya maandamano ama hatuna, tunafaa kuhakikisha kuwa access is not a problem, kwa sababu every single minute ambayo unapoteza kuna mtu ambaye anaweza kufa.
So we really want that to be taken care of.
Daktari Marion Diana ama Diana Marion ambaye yeye ni katibu wa muungano wa Kenya Medical Association yani KMA, akitueleza tu taswira ilivyo kuhusiana na uwezekano wa wale wahudumu wa afya kufikia maeneo ambayo huduma hiyo inahitajika, akitaja kwamba kumekuwa na vizuizi vya ambulensi kufika katika maeneo ambapo usaidizi wa dharura unahitajika. Na pia nafikiri katika kujibu swali la mwenzangu Sam alikuwa anataja kwamba pia usalama wa wahudumu wenyewe wa afya umekuwa kidogo ni tete, akiangazia matukio ya tarehe 25 Juni. Sam, sijui unachukuliaje matukio ya mchana wa leo, kwa sababu tumeona kumekuwa na watu wanne tayari ambao wameaga dunia na changizo kubwa kilikuwa ni kukosekana kwa kufika kwa huduma hizo, labda matukio mengine yote ambayo amekuwa tukiyashuhudia katika siku ya leo kuanzia asubuhi hadi sasa hivi.
Hadia, unakumbuka kwamba siku ya leo jinsi ilivyoanza kulikuwapo na vizuizi vingi vya kuingia katikati mwa jiji, japokuwa baadhi ya vizuizi ambavyo vimewekwa. Kumbuka pia wahudumu wa bodaboda ambao pia leo hii wameweza kulaumiwa kwamba ndio ambao wameweza kufanikisha baadhi ya watu kuingia katikati ya jiji. Kumbuka katikati ya jiji kumeshuhudiwa maandamano, japo ile idadi si kubwa kulinganisha na maandamano yaliyoshuhudiwa pale awali. Lakini yote tisa, tunaangalia jinsi shughuli hii ambayo imeweza kufanyika leo hii jijini Nairobi, maeneo ya Thika na maeneo mengine, kumekuwapo tu na idadi ndogo, japo polisi wanajaribu kwa kadri ya uwezo wao kuweza kuwadhibiti waandamanaji. Angalia maandamano ya leo, wawili wameuliwa katika eneo la Kangemi, wengine wamethibitishwa kuaga dunia katika maeneo mengine ambayo imefikia idadi ya watu wanne. Lakini sasa tunazungumzia kitu ambacho sasa hivi tayari kimetokea na sasa hivi bado ni saa 10. Historia ya maandamano nchini Kenya huwa inaendelea hadi kitu kama saa 12. Kitu ambacho tunazungumza ni kwamba je, katika muda ambao umesalia hali itakuwaje? Je, hali itakuwa ya kuweza kudhibitiwa ama hali itakuwa ile hali tete? Lakini yote tisa haya nafikiri inachangiwa pia na kauli za viongozi ambao wameweza kuzungumzia maandamano haya. Waziri wa usalama kwa mfano Kipchumba Murkomen, kabla ya maandamano haya, kauli aliyoitoa kwamba jaribuni kuwadhibiti waandamanaji kwa utu kidogo, kulinganishwa na kauli yake ya pale awali. Nafikiri hii imeleta pia kupunguza ile joto na utofauti wa maandamano ya pale awali.
Utofauti.
Hadia,
Bila shaka Sam, kama ulivyotaja, na ndio baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunayazungumzia ndani ya muda usiokuwa mrefu. Lakini mtazamaji, picha zinazokujia moja kwa moja katika runinga yako sasa hivi ni picha za barabara ya Waiyaki, ambapo tunaona pale kuna maafisa wa polisi ama usalama wakiwa wameshika doria na watu kadhaa ambao hatujui wapo ni maafisa wa polisi ama tu ni raia wanatembea pale wakiwa na nguo za kawaida ama magwanda ya raia. Tutakuwa tunafuatilia maeneo hayo, na pia picha zingine ambazo zipo katika runinga yako ni eneo la Nairobi, ambapo tunatarajia muda wote kufikia sasa tupate kauli kutoka kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, ambaye tunamtarajia kwamba atakuwa anatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Kumbuka siku ya Saba Saba kwenye historia imekuwa ni siku ambapo tunaadhimisha siku ambayo ama historia ambayo tuliiona miaka 35 iliyopita. Lakini Sam, tumeona utofauti mkubwa sana katika maandamano ya leo na labda vile vile mwamko ambao unachukuliwa na vijana wa kizazi kipya cha Gen Z katika kuadhimisha siku ya Saba Saba. Naarifiwa Yeri yuko eneo la Kitengela tayari kuungana nasi, lakini labda katika kumpokeza Yeri, ni yapi ambayo unaangalia katika utofauti ambao tunauona kwenye maadhimisho ya Saba Saba?
utofauti hasa hadi tukiangalia maandamano ya leo ya Saba Saba ni kwamba tofauti na mwaka 1990 ilikuwapo maandamano ya kushinikiza demokrasia, kwa maana vyama vingi vya kisiasa ni uliowakilishwa vyama mbalimbali katika siasa za Kenya, lakini yote tisa labda